Pastor Kanyare, Hivyo tu ndo ameskamiwa na Tash.
Na tuko na 100% tunajua chenye kiliua Betty Bayo. We know. Tunajua. Hiyo mambo ya kuambua mambo ya leukemia, wao ndio wanajua ni leukemia, si tunajua what killed that woman. Mimi natoa pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, mwanaume anapewa. Tuma pesa.
Hmm? Sometimes unajua unakaa hivi unahurumia Kanyare kwa sababu what ni nini inaendelea? So sijui tutumie jina tuseme sasa Tash ameroga kina Sky na Dani kwa akili ama ameweka kwa kitu kama cult, ni yeye ana wa control kama remote. Kwa sababu Tash ameiba watoto kutoka shule, kila mtu sahii anajua hiyo. Hmm? Wakati Kanyare amechukua watoto akawapeleka shule na aka make sure ametuma kina Sky na Dani na wakaambia Sky na Dani, mu make sure baba yenyu amelipa the all year school fees. Hmm? After kulipa the all year school fees ya 1.4 million. Hmm? 1.4 million mpaka ile deni ilikuwa. Unaona? Amekuja akamwambia tena, akamwambia na make sure amekulipia ile trip ya kwenda nini? Ya kwenda Dubai. Trip ya Dubai yenyewe imecost 3 million. Piga hesabu yako ya haraka haraka. Hmm? After Kanyare kufanya hiyo yote, kuanza kununulia Sky na kumpea pesa na kumdepositia, yani a total amount yenye Kanyare tayari saizi ashapoteza. Sikiza na usikize vizuri, total amount yenye amepoteza only 3 days yenye amekaa na Sky na Dani pale kwake, it's around 9 million plus. Hmm? Niambie hiyo ni nini? Kwa nini Tash, haki ya Mungu Tash. Ai, hii dunia imeanza, syllabus imeenda mbio. Hmm? Kwa sababu kwa nini Tash anang'ang'ania watoto na amegeuza watoto akili venye iko? Hmm? Because story imeenda hivi. Mwenye hajasikia, mwenye mpito na hii syllabus. Juzi tulikuja mpaka mimi nikawaposti hapa nikawaambia, oh, congratulations, Kanyare amechukua watoto wake, na yenyewe hata yeye mwenyewe akakuja akaconfirm na tukaona yenyewe hata alikuwa na watoto on Sunday kwa kanisa. Unaona? So alichukua the full custody ya watoto wake na Kanyare akakuwa ni sasa anachukua, anakaa na watoto. First mali red inaitwanga red flag ilitokea, alitumana nguo ya watoto wake. Akatumana akaambia Tash, peana nguo ya watoto ikuje. Tash akakatalia manguo. Kumbe Tash alikuwa anajua all along what is going on. Unajua hakuna kitu mbaya kama mtu anakuanga yani amefanya watoto zuzu, amekuwa kama psychopath, ni yeye anawa control. So yeye mali amekaa tu anaweza sema anything na watoto waifanye mali yeye ako tu ametulia. Akatuma na uniform akaambia Tash, kwa sababu watoto kesho wanaenda shule, naomba unipatie uniform waende na uniform. Tash akakataa kupeana uniform. So wakati ilifika Sunday ikabidi Kanyare aingie kwa duka anunulie watoto the new brand uniform, kila kitu, mavitabu nini nini, watoto waende shule. Na yeye akawadrop shule that Monday. Akawapeleka shule vizuri asubuhi, ikakuwa ni yeye ataenda kuwachukua. Venye alifika shule, kwa sababu wakati walikaa kwa hiyo conversation na Sky, Sky aliambia Daddy tulipie shule yote, akalipa school fees. Ile kubembeleza mtoto. Lakini Kanyari kwa nini kwangu umerogwa akili? Ama huyu Kanyare shida yake inakuanga nini shwali? Na niliwaambia hapa in the last video nikiongea nikasema, guys, tusistaajabu ya Musa kabla tujeona ya mpara roho uone watoto wamerudi kwa Tash. Because this kid wanahitaji deliverance mali imefikia sasa ni maombi tu, sasa inahitaji kupigwa maombi because you cannot take them away from Tash. Saa hizi mali imefikia. Kanyare, ni either uchague mambo mawili, uchague hao watoto waendelee kukaa na Tash, wewe ujuange tu za watoto, ama uamue hao watoto wekewe maombi, wekewe delivery ndo watoke kwa mikono ya Tash, because saa hizi sasa mambo imekuwa hatari. Imekuwa hatari. Kwa nini Tash by the way anang'ang'ania watoto? Yeye ameacha watoto wake watatu huko wanateseka huko US. Ameteseka huko. Watoto wake wako huko na mama wake wawili. Sababu msichana mwenye alilipia Tash, mwenye alishughulikia Tash kila kitu 2004. Mwenye alilipia Tash kila kitu, aka make sure Tash amesanya makaratasi, amemfuata nini? Amemfuata huko US. Mwenye alimlipia visa ndo Tash akuwe the citizen of US. Walifika tu hivi, Tash akaanza kuhanya, wakaachana. Tash ndio hiyo kidogo kidogo akapata mama mwingine tena, ako na mtoto, akamuoa.
Wakakaa kidogo kidogo tena akacheat, wakaachana. Akakuja akapata Betty Bayo. Betty Bayo ameenda akamtolea mahari kila kitu, hata hataki kuzurudia hizo maneno nyingi kwa sababu everybody know the story saizi behind. Walikuwa mpaka wamefikia mahali wameachana na Betty Bayo because Betty Bayo alikuja kurealize I made a big, very, very big blunder. Na wacha nikuambie kitu moja yenye unafaa ujue. Kama Betty Bayo alikuwa anajua Tash is a good father na ni mtu anaweza lea watoto wake, all that long time angewahi ruhusu Kanyare ndo akuwa anashughulikia watoto, kwa sababu angepea Tash responsibility, amwambie kama umenichukua na umenichukua na hawa watoto, basi anza kushughulika kama baba mzazi, anza kuwalea. Lakini Betty Bayo aliona hii kitu mapema, akajua hii chiwawa hii haiwezi lea watoto. Na ndio hiyo mpaka saizi amekufa ama sijui ameuawa venye tunasikia reason. Na Kanyare amehapa amesema anaenda kutoa kila kitu A to Z. Mambo ya kusema sijui alikufa leukemia, hiyo ni yao. Yeye anajua kitu kilimaliza nani, kilimaliza Betty Bayo. Unaona? Yeye anajua kitu kilimaliza. So after hapo bado amehold hao watoto because watoto saizi ndo ma investor wake. Bila watoto Tash hawezi kula. Bila watoto Tash hawezi fanya kitu chochote. Na ndo ametake hapo advantage. Sasa saizi can you imagine ameenda akakon Kanyare the all pesa yenye hata yeye mwenyewe ajui. Kanyare asha deposit pesa kwa account yenye amekuja kurealize hiyo account yenye amedeposit pesa ya kuenda huko out. Hakuna kitu kama hiyo ina exist. Hiyo account pesa ishatolewa yote, sababu amejaribu kuireverse akapata pesa imesha withdrawiwa. Nani ame withdraw that money? Ni nani ametoa hiyo pesa? We guys, mali sasa tumefikia sisi, itabidi hii story ya Tash na Kanyare tuitafutie title ikuwe movie, sababu hatuielewi, imeanza kuchanganya kila mtu. Mali imefikia itabaki sasa tumekaa tu tuanze kuwatch, tuandikange episodes. Episode hii kwanza ni series ya life series. Hebu tuitafutie title tuite aje, sababu hii ya Kanyare imekuwa too much. How comes wewe ni biological father and you don't have right, hautaki uchukue ya kukaa na watoto wako? Alafu step father ndio huyo amesnitch, amekatalia watoto kabisa. We ma creativity, si mtu act hii movie ikwe kama zile za Jonas, basi tuipe title. Hii naye ni kali. Kwa sababu ni nini hii Tash amekatalia, anasema these are my kid, amekatalia kabisa. Ama Kanyari just take a step. Maybe Tash akona very strong, maybe natumia jina maybe, maybe Tash akona very strong evidence hao watoto ni wake, that's why anawaita watoto wake. Ama ulichezwa, ushaifanya DNA wewe Kanyare ukaconfirm watoto ni wako? Because mimi siwezi elewa inakuwaje mimi nikatalie watoto wenye si wangu na wangu wako huko. Sioni kitu ina make sense hapo. Ushauza mashamba za mama yao, ushachukua kila kitu, usha grab everything yenye ilikuwa ina own mama yao ni yako, but you still unakatalia watoto wenye si wako. Hey, Kanyare, I think it's now time ya wewe kusneak na uende ufanye DNA ya watoto. Pengine unang'ang'ania watoto wenye wewe hata si wako. Hao watu pengine walikuwa na date, because we know your story. You just meet Betty Bayo one day ukamwingisha box na mkaoana, na the same week ukampatia mimba. Unaona? Na the mimba ilikuja kwa process ya mlikuwa mnaenda mahali, mvua ikanyesha sana, gari ikagwama, ikabidi mlale pamoja, tap ika happen. So you never know, maybe before you get Betty Bayo alikuwa tayari na Tash. Unaona? Maybe ni kitu kama hiyo. That's why Tash anajua ni nini anang'ang'ania. Kwa sababu muliachana. After kuachana, the same week mmedivorce, the same week ashaoleka. Wewe bado hapo unang'ang'ania Kanyare, haujawahi move on. Hey, hii ni tricky guys. Tutafuteni tu title sasa ya hii movie ya Tash, iko official movie, tukainge kuiwatch tu.